Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Na ndugu mpendwa katika Bwana, ninao furaha tele kukaribisha tena katika channel yetu ya Mikono ya Kristo katika kipindi cha Neno la Maarifa. Na kukaribisha uendelee kujifunza mambo mengi ya kiroho yatakayokusaidia zaidi kuimarika kiimani. Na leo nimekuletea ujumbe mwingine unaosema umuhimu wa kuombea chakula. Ujumbe unasema umuhimu wa kuombea chakula. Je, kuna umuhimu gani wa kuombea chakula? Kwa nini tuombee chakula? Kuna faida gani ya kuombea chakula ama kuna hasara gani ya kutokuombea chakula? Basi hao na mengine mengi tutakwenda kujifunza katika kipindi hiki. Naomba uambatane nami kuanzia mwanzo mpaka tamati wa kipindi hiki, hakika utabarikiwa. Naam, kama nilivyotangulia kusema, ujumbe wa leo unasema umuhimu wa kuombea chakula. Watu wengi sana tunakula na kunywa bila kuombea chakula, na pengine tunafanya hivyo kwa sababu hatujui umuhimu ama faida ya kuombea chakula. Ndio maana leo nimekuletea ujumbe uweze kukupa mwanga, uweze kukupa ufahamu, uweze kujua na kutambua hasara unaoweza kuipata unapokula na kunywa bila kuombea chakula. Lakini pia tukisoma katika maandiko matakatifu Injili ya Yohana sura ya 6:11, neno la Mungu linasema, basi Yesu akaitwaa ile mikate akashukuru, akawagawia walioketi, na kadhalika katika wale samaki kwa kadri walivyotaka. Yesu mwenyewe anatufundisha kuombea chakula. Alitoa mikate mitano na samaki wawili, akaiombea, wakala watu zaidi ya 5,000 na vingine vikasaza. Umeona jinsi gani tunavyofundishwa kuombea chakula. Sasa nitakwenda kukuelekeza mambo matatu ambayo yanasababisha kwa nini tunaombea chakula. Lakini pia nitakwenda kukuelekeza unaombeaje chakula. Na mwisho kabisa nitakwenda kukuelekeza jinsi gani ya kufanya wewe ambao pengine umekula vyakula ambavyo vina manyunyizo nguvu za giza vikakusababishia maradhi, ufanye nini sasa? Kwa hiyo nikiendelea, sababu ya kuombea chakula. Kwa nini tunaombea chakula? Zipo sababu hasa kuu tatu za kuombea chakula. Sababu kuu ya kwanza ni kwamba tunaombea chakula ili kumshukuru Mungu, maana ndiye anayetupatia riziki. Tunaombea chakula ili kumshukuru Mungu, maana ni Mungu pekee anayetupatia riziki. Haijalishi umetafuta kwa nguvu zako, maana hizo nguvu anakupatia Mungu. Lakini hata kwenye sala Baba yetu tunasema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, mapenzi yako yatimizwe duniani kama mbinguni, utupe leo riziki yetu. Maanake Mungu ndiye anayetupa riziki. Kwa tunaombea chakula ili kumshukuru Mungu kwa sababu ndiye anayetupatia riziki. Sababu ya pili, tunaombea chakula ili kuweka ulinzi dhidi ya nguvu za giza. Tunapokuwa tunaombea chakula, maanake tunakiwekea ulinzi. Mfano, kuna familia moja walikuwa wanakula chakula, unajikuta kila siku wanakula hawashibi. Wanajitahidi kuongeza kipimo cha chakula lakini hawashibi, mpaka akawa anashangaa. Na walikuwa wanakula bila kuombea chakula, japokuwa ni Wakristo. Sasa siku moja katika familia, mama mwenye nyumba akafunuliwa. Alipofunuliwa akaona mashetani. Alipotenga tu kile chakula akaona amekuja, tunaita misukule, yani binadamu ambao amekufa nje ya mpango wa Mungu, amechukuliwa kwenda kufanyishwa kazi katika ulimwengu wa roho. Misukule akaona inakula, wanakula nao, wanakula nao, ghafla kile chakula kikaisha. Mume wake akaanza kushangaa, mbona chakula kimeisha muda huu tu? Alafu yale anacheka. Baada ya kuondoka, yule mke wake akamwambia, tulikuwa tunakula pamoja na misukule. Umeona jinsi ya hasara mojawapo kutokuombea chakula. Kwa ulikuwa unakula chakula kinawahi kuisha, kumbe ulikuwa unakula na misukule. Ndio maana unapokuwa unaombea chakula, maana yake unakiwekea ulinzi usije ukala na mashetani. Hiyo ndio sababu kuu ya pili kwa nini tunaombea chakula. Lakini sababu ya tatu, tunaombea chakula ili kama si salama Kisiweze kutuzuru. Mpendwa, tambua kwamba tupo kwenye ulimwengu unaopitia changamoto nyingi. Tupo kwenye siku za mwisho ambao kuna mitego mingi ya adui anayotutegea kuweza kutunasa. Kwa si kila vyakula unavyoviona hata vinavyouzwa mtaani kule ni vyakula halali. Kwa pengine ukanunua chakula fulani lakini unakuta sio halali. Ngoja nikupe ushuhuda moja. Mfano, kuna mtumishi mmoja alikuwa kwenye mafungo akijiandaa kwenda kuhudumia kongamano moja. Akiwa kwenye mafungo ya siku 9, baada ya kumaliza zile siku 9 akaenda kununua maziwa. Roho Mtakatifu akamuongoza akanunue maziwa. Akaenda kununua maziwa akanywa. Sasa alikuwa anapenda sana chapati. Moyo ukaanza kumsukuma. Ikabidi aende pale kwenye chapati. Palikuwa na mtu mmoja alikuwa anauza. Amefika pale kwa yule mama anayeuza chapati, Mungu akamfunulia. Akaanza kuoneshwa mchakato unaofanyika kutengeneza zile chapati. Akaona kuna vitu vya ovyo vinavyochanganywa kwenye ile chapati. Alipoona hivyo, ile kiu na hamu ya kutaka chapati ikaishia pale pale. Sasa niambie, lakini unakuta watu wanaenda wanakula. Kwa kumbe unakuta kwamba unapokuwa unakiombea chakula, hata kama kitakuwa kile chakula si salama, lakini Mungu atakukinga kisiweze kukuzuru. Na ndio maana leo sasa watu nakuta wengi wamefungwa kupitia chakula. Kwa sababu gani? Shetani anatumia chakula kama lango, kama njia, kama passport, kama kibali cha kumkamata mwanadamu. Lakini nipende kusema ya kwamba chakula kama chakula hakina tatizo, bali kinachofanya chakula kionekane kuwa na tatizo ni ile roho ambayo imeambatanishwa na hicho chakula. Mfano mtu amekuwekea dawa kwenye chakula, kwa ile dawa ndio inayokuja kufanya kile chakula kionekane kuwa kibaya. Au mtu ameweka manyuizo kwenye kile chakula. Ama inaweza kuwa kile chakula si salama, lakini umepigwa tu pofu, unaona ni chakula. Inaweza kuwa unaona ndizi, kumbe sio ndizi. Ukaona pilau, kumbe sio pilau. Chapati, kumbe sio chapati, na kadhalika. Kumbe umepigwa tu pofu. Lakini unapokuwa unafanya maombi, kuna mawili. Kama Mungu atakuruhusu ule, basi hautazurika. Na kuna wakati mwingine Mungu anaweza kakwambia, akakuzuia kabisa usiweze kutumia kile chakula. Kwa hiyo ndio athari inayopatikana kwa mtu ambaye anakula chakula bila kufanya maombi, bila kukiombea. Kuna sala gani ambayo tunaombea chakula? Kila mtu anaweza kaomba kwa namna yake. Lakini pia wewe ambao ufahamu namna ya kuombea chakula, unaweza kutumia sala hii. Unapotaka kujiandaa, unapojiandaa kwanza, kabla hujaanza kula, unasali: Baba Mungu Baba Mwenyezi, ninakushukuru kwa zawadi ya chakula ulichonijalia, na kuomba ukibariki na ukitakasa kwa damu ya mwanao Yesu Kristo, ili nitumiapo nipate nguvu na afya ya kutumikia vyema. Amina. Unasali tu sala inakuwa umemaliza kabisa. Ni sala ambayo ina nguvu ya Mungu. Kwa ukiomba tu maombi ya namna hii, omba vyovyote unavyoweza, lakini kwa ya yule ambaye hajui namna ya kuombea, tumia hii sala, itakusaidia. Unapokuwa unaomba, tayari kile chakula kinakuwa na ulinzi wa Mungu, kinakuwa kimebarikiwa, kinakuwa kimetakaswa, ili kwamba kama kuna manyuizo yote usiweze kuzurika kwa namna yote ile. Kwa hiyo mpendwa mtu wa Mungu, nipende kusema kwamba kupitia chakula watu wengi wamefungwa sana maisha yao. Kupitia chakula watu wengi wamefungwa huduma. Alikuwa na nguvu ya kuomba, alikuwa anaomba mpaka masaa mawili, lakini kupitia chakula chenye manyuizo ya nguvu za giza, ile nguvu ya kuomba ikashuka, na pengine unaweza ukalala ukaota ndoto na kula chakula. Sasa kuna mawili, kuna pengine adui amekutafuta katika ulimwengu wa roho, yaani mipango ya adui akikutafuta katika ulimwengu wa mwili akakukosa, na kutafuta katika ulimwengu wa roho, anakufungamanisha. Unaota unakula chakula, kumbe unafungwa mambo fulani. Japo si kila unapoota unakula chakula ni vibaya, inategemeana na mazingira menyewe jinsi ulivyoota. Kwa hiyo ujue kabisa kwamba kupitia chakula, chakula kinaweza kikafunga maisha ya mtu. Na leo hii kuna watu wengi wamefungwa kupitia chakula. Baraka zao zimefungwa, huduma zao zimefungwa, ndoa zao zimefungwa, afya zao zimefungwa kupitia chakula.
Chenye manyuizo. Yaani mtu anachukua dawa na ananyuiza kwenye chakula ama kwenye kinywaji. Ukishakula ama ukishakunywa tayari anakufunga kwenye eneo fulani kutokana na jinsi atakavyokunyuiza, atakavyonyuiza kwenye kile chakula. Hivyo ndio jinsi ambavyo chakula kinachoweza kufunga maisha ya mtu. Mfano, kuna binti mmoja zilikuwa tunamwombea, amedumaa, ana tatizo la udumavu, yani hakui, ana miaka 18, lakini ukimwangalia kama binti mwenye miaka 12. Tulipokuwa tukimwombea mapepo akalipuka. Yakasema huyu tulimkamata kwenye chapati na chai. Alikuja akala chapati na chai, akamtaja na yule aliyetuma. Hasa umeona jinsi gani yani chapati na chai imesababisha huyu binti adumae katika ukuaji. Shida sio chapati, shida sio chai, bali hiyo chai ina nini ndani yake? Hiyo chapati ina nini ndani yake? Kitu gani kimenyuizwa? Kwa chapati na chai zilimkamata binti akadumaa katika ukuaji. Baada ya kuanza kumfanyia maombi ndo akafunguliwa kupitia chakula. Umeona sasa jinsi gani? Je, jiulize, inaweza kuwa kuna mahali fulani umedumaa, ulipewa chakula, aidha ulipewa kinywaji fulani, kanyuizwa na dawa, kwa ukala kikakuathiri, ukafungwa kwenye eneo fulani. Kwa kuwa makini sana, jifunze kuombea chakula. Na watu wengi wanaombea chakula akiwa tu nyumbani, akiwa hotelini haombei, anaogopa watu. Akiwa msibani haombei, anaogopa watu. Akiwa kwenye sherehe haombei, anaogopa watu. Tambua kuombea chakula kuna umuhimu sana. Ndio maana nimekuletea hili somo liweze kukusaidia wewe ambao pengine umefungwa eneo fulani. Kuna watu wanapigwa limbwata kwenye chakula, wanasahau mpaka ndoa zao, wanasahau mpaka watoto wao kupitia chakula. Lakini unapokuwa unaomba Mungu atakusaidia. Inaweza kuwa akakuzuia kabisa usile hicho chakula, ama kama utakula kitakuwa na madhara kuweza kukuzuru. Ndiyo shida ama ndiyo changamoto ambayo inawakamata watu wengi kupitia zaidi kula chakula. Kwa mpendwa, somo la leo liweze kukusaidia kutambua umuhimu. Najua kazi zote tatu, hizi sababu zote tatu ambazo nimezungumza zimetosha kuwa mwanga kwako kujua umuhimu. Manake kwani usipojua umuhimu wa jambo hauwezi ukalitilia manane, hauwezi ukalipa mkazo, hauwezi ukalipa kipaumbele. Lakini unapokuwa umejua sasa, inakusaidia zaidi. Kama nilivyokuambia, inasaidia, inaweza kuwafunga watu. Lakini tusiende mbali zaidi, hata kwenye maandiko matakatifu tukisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ya 3, chakula kilisababisha kuharibu maisha ya Adam na Eva. Leo unapoona watu tunakufa, chanzo ni chakula. Unapoona mwanamke anazaa kwa uchungu, chanzo chake ni chakula. Unapoona watu wanahangaika, wanakula kwa jasho, wanatabika mateso, chanzo cha mateso tunayopitia wanadamu leo hii, chanzo chake ni chakula. Soma Mwanzo sura ya 3. Adam na Eva walipokula ile tunda la mti wa katikati ya bustanini ambalo Mungu alizuia, maisha yao yaliharibika pale pale. Kwa nini? Waliona kama ni tunda, kumbe ndani ya tunda palikuwa na roho ya mauti. Ndio maana Mungu aliwaambia kwamba msile ile tunda, maana hakika mkila mtakufa. Maana ile tunda lilikuwa limeambatana na roho ya mauti ndani yake. Wao waliona kama ni tunda tu, kumbe ndani yake palikuwa na roho ya mauti. Ndio maana nikakwambia kwamba chakula kama chakula hakina shida, kinakuwa na shida endapo ndani yake kuna roho. Na walipokula tu kile chakula, unajua ile mauti haikuanza kuwaua wao, lakini ikaanza kuua uchumi kwanza, ikaua mahusiano kati yao na Mungu. Wakafukuzwa mpaka kwenye bustani ya Edeni, wakaanza kuhangaika na kuishi kwa mateso ambao Mungu hakuwapangia. Shetani akakamata baraka zao kupitia chakula. Ukisoma Mwanzo 1:26, Mungu anasema tumfanye mtu kwa sura mfano wetu, akatawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama na viumbe vyote vitambaavyo. Lakini sasa nashukuja kuangalia, je, hapa duniani kati ya mwanadamu na shetani nani anatawala vitu vingi? Maanake shetani alivipokonya kwa mwanadamu kupitia chakula, akakamata baraka zake. Ndio maana huku shetani anamtambishia Yesu kwamba hivi vyote ni vyangu, ukinisujudia nitakupatia. Ni wapi maandiko matakatifu yameandikwa kwamba shetani alikabidhiwa kumiliki na kutawala? Hakuna. Soma Mwanzo mpaka Ufunuo.
bali alizipokonya kwa Adam kupitia chakula. Ndio maana leo hii watu wamekamatwa baraka zao kupitia chakula, mafanikio yamekamatwa, nyota zao zimekamatwa, ndoa zao zimekamatwa kupitia chakula. Uone sasa umuhimu wa kuombea chakula. Nadhani utakuwa unanielewa vizuri zaidi kwa mfano. Sasa swali, je, ufanyaje sasa? Yamkini ulikula chakula mahali fulani ukaanza kujisikia shida. Maana kuna watu wanakula chakula magonjwa yanaibuka. Chakula kimepelekea vifo vya watu wengi kupitia kile chakula. Kilikuwa na sumu, aidha kilikuwa na manyuiso mengine. Chakula kimesababisha watu wengi kupoteza uhai ama kufungwa maeneo mbalimbali. Sasa yamkini na wewe ni mmoja wapo unayesikiliza hapa. Ulikula chakula ukaanza kusikia shida, labda kuumwa ama changamoto yote ile, ama umekuwa kila siku kila siku unaota ndoto unakula kwenye chakula, labda unakula na watu waliokufa, ama uko kwenye vilinge watu wamevaa mavazi meusi, namna hiyo. Hasa pengine ukijikuta kwamba unafungwa bila kujua. Sasa wewe namna hiyo nitakwenda kufundisha sasa ufanye nini ili uweze kukusaidia zaidi. Je, unapokuwa unatambua namna hiyo ufanyaje sasa? Nimekufundisha sala ya kuombea chakula, hiyo itakusaidia. Lakini mbinu zingine sasa, kwamba inaweza kuwa umeshakula vyakula ukaanza kusikia shida, na kuna mwingine anaweza akala chakula ndotoni akaamka ameshiba kabisa. Inategemeana vingi, shetani anatumia mitego mingi. Sasa nitakwenda kufundisha namna gani ya kufanya. Sasa jinsi unavyotakiwa kufanya, cha kwanza, wewe ambao pengine ulikula chakula mahali fulani ukaanza kusikia kuumwa na shida zingine, ama ukafungwa kwenye eneo fulani ukatambua kabisa nini nilikula chakula sehemu fulani, unaweza ukatenga muda wa siku 12 na ukafanya mfungo wa siku 6 kulingana na tatizo lako. Alafu ukaomba maombi kwa kutumia damu ya Yesu Kristo, ukaitia damu ya Yesu Kristo ili kuvunja, kuharibu na kuteketeza kila mapando yaliyoingilia kupitia chakula, iwe mapando ya magonjwa, iwe nuksi, iwe bara, iwe mikosi, iwe kitu chochote kile. Tenga muda wa siku 12, funga siku 6. Hii siku 6 pia unaweza ukafunga siku 3 za kwanza, ama zingine siku 3 ukamalizia zile, ukamalizia mwishoni, ama unaweza ukafunga zote kwa mfululizo kulingana na uwezo wako. Alafu kingine unachotakiwa kuomba ukiwa kwenye mafungo na maombi, unaomba urejesho, kukomboa kila kilichotekwa, baraka zilizotekwa, nyota iliyotekwa, neema, kukomboa, kurejesha kila kilichotekwa kwenye maisha yako. Unafanya maombi ya namna hiyo. Ukifanya maombi ya urejesho, kuna ndoto pia ambazo Mungu anaweza kukuletea. Sasa kama utashindwa kuelewa mahali, tupigie kwenye namba zinazoonekana mbele ya skrini, tutakusaidia. Ukiona kuna mahali unafeli, tupigie kwenye namba hizo zinazoonekana mbele ya skrini, tutakusaidia zaidi. Pengine unaweza ukaota ndoto ukashindwa kuielewa. Lakini pia yamkini upo mtu unayenisikiliza hapa, bado haujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako. Pengine bado ni mpagani. Nikushauri tu, muda uliokubaliwa ndio sasa. Hauwezi ukajua kesho yako itakuwaje. Mpokee Bwana ili akupiganie na kushindia katika kila vita unayoiona. Pengine una changamoto nyingi hauziwezi peke yako, yupo Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili yako. Kwa nakuomba wewe ambaye bado hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wako, unifuatisha katika sala hii ya imani. Utanifuatisha. Bwana Yesu, ninakuhitaji. Ninakushukuru kwa vile ambavyo dhambi zangu ulizifia msalabani. Ninafungua mlango wa maisha yangu. Ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu. Yatawale maisha yangu, nifanye niwe jinsi wewe utakavyo niwe. Amina. Kwa wewe ambaye umempokea sasa Yesu kupitia hii sala, pigie simu, takuelekeza mahali sahihi pa kusalia kulingana na eneo lililopo. Kwa hiyo mpaka kufikia hapa sina la ziada katika kipindi hiki. Naamini umenielewa, umetambua mengi. Naamini utafanyia kazi ili kila kitu kwa kimekukamata kitajirudia tena. Kwa hiyo nikukaribishe uendelee kufuatilia mafundisho yetu mbalimbali kupitia channel ya Mikono ya Kristo na kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Tunapatikana YouTube, tunapatikana Instagram, tunapatikana TikTok, tunapatikana Facebook.
Huko utakutana mafundisho mengi na utabarikiwa zaidi. Basi ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Vincent Jilala, na panapo majaliwa tukutane tena katika kipindi kinachofuata. Mungu akubariki.